Ibrahimu, hiyo swali yangu kwa hivyo, lakini Ibrahimu alikuwa watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili.
Hiyo ndio hata nilikuambia hivyo.
Mtoto wa kwanza ni nani?
So si ungefaa unionyeshe. Mimi nimekupatia mic unionyeshe.
Mpe maiki 17.
Wewe nionyeshe tu ama kuna shaka alafu sasa ukuje hapa.
Turudi 17. Nilikuwa nataka nikishajua mtoto wa kwanza tuangalie Ibrahimu anaambiwa atoe sadaka nani?
Eh. Kwani Qurani haijui mtoto wa kwanza?
Eh?
Mtoto wa kwanza Qurani haijui. Kwa sababu Qurani pia inatuambia mtoto wa kwanza ni huyu na ni huyu.
Sikiza, mtoto wa kwanza ni Ismail katika Qur'ani. Kwa Biblia?
Sasa sikawa Qurani inafaa tuambie mtoto wa kwanza ni huyu na aliyetaka kuchinjwa ni huyu.
Ngoja. Ngoja taratibu, taratibu.
Ehe.
Mtoto wa kwanza kwa Qur'ani ni Ismail na kwa Biblia?
Swali langu kwanza ndio inafaa tu.
Nilishakwambia au Waislamu nasema uongo? Mtoto wa kwanza Ibrahim kwa Qur'ani ni nani? Kwa Biblia? Si umesema Qur'ani iseme kwanza na ni Ismail, na kwa Biblia?
Na huenda alifaa kuchinjwa. Huyo wa kwanza huyo mpaka ni sawa.
Ah, taratibu.
Ni sawa. Umejibu ya haraka ile ingine hujajibu. Unaruka ile utajibu hii.
Hakuna kitu nimejibu. Mimi nimekuuliza.
Tena hiyo umejibu.
Mimi sijajibu, nimesema tu kwa Qur'ani mtoto wa kwanza wa Ibrahimu ni Ismail.
Umejibu mwalimu lenye nimekuuliza hapa sasa hivi.
Sasa sikiza, sikiza.
Sasa nakuuliza wewe, huyo alikusudiwa kuchinjwa?
Mpe maiki. Wewe kwani unasikiaje? Nimekuambia kuanzia kwa Qur'ani sura ya 5 aya 48. Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Sasa tunaangalia hii habari ya Ismail na Isaka kabla haijasadikishwa, lazima tuangalie kama kuna original. Ikiwa imekorofishwa, tunarudi kwa Qur'ani kuangalia ilikorofishiwa wapi, si ndio maana ya kusadikisha?
Wako.
Sasa wewe unataka tuende kusadikisha kabla tupate statement yenye iko. Msomaji, nipatie Mwanzo 17.
Niko 17. Niko hapo mwalimu wangu, nianze moja kwa moja.
Naam. Aha.
Inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Aha. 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 Ngoja, nataka pale ambapo inaongea kuhusu kutoa sadaka, ule mtoto anafaa atolewe. Mbona inatoka 17 ni ngapi?
17.
17:20.
17:20 inasema, 17:20 inasema, na kwa habari za Ishmaeli
Eh. Aha. Sikuwa nataka hiyo ya Abdul Razak.
16.
16:20.
16:20,
21 16.
Eh.
16:16
Pale ambapo anaambiwa aende akatoe mtoto wake sadaka.
21:16 anzia.
21:16. Unajua maandiko ni ya kitambo. Huyu amekuja kutuuliza mambo ya watoto wa Ibrahimu, kuchinjana mbuzi au kondoo.
sana
Hizi ni vitu ambazo haziongezi imani, ndio maana hata maandiko yake haikai.
22
21:16.
21:16 inasema akaenda akakaa akamkabili bali naye kadri ya mtu.
Nisomee 22:1.
Inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Aha. Eh. Aha.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee.
Aha. Aha. Mpe mic. Ibrahimu anaamuriwa aende kachinje nani?
Hajamaliza aya, acha amalize. Aya, unakata.
Rudia, mpe.
Ana mama amalize aya, unakata unatupatia mic.
Mpe maiki. Mpe maiki. Ndio maana nilikuambia Qur'ani ilikuja kusadikisha. Si unaona makosa hiyo ishaanza kupatikana. Soma.
Inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Eh. Aha. Eh. Aha.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako.
Aha. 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 Eh. Mpe maiki.
Umejibiwa ni Isaka.
Hapo andiko amesema mchukue mwanao.
Mwanao pekee Isaka.
Kwa hivyo hiyo Ismaili mtoto wa nani?
Hii pekee inamaanisha hapa.
Sio pekee inamaanisha hapa.
Tulia, tunafundisha.
Ngoja ngoja kidogo. Just a minute.
Unanifundisha ama unanikata?
Just a minute.
Siuliza swali si nikujibu.
Just a minute.
Ama unataka kunikatakata tu.
Sio kwamba nakukatakata.
Hata mwalimu alikuwa pale alinifunza.
Ngoja wewe, ngoja kidogo.
Sasa wewe tulia. Nikujibu.
Ngoja kidogo.
Eh.
Huwezi kuniambia hii pekee yenye iko hapa ina maana tofauti na naposema kwamba huyu ni ndugu yangu wa pekee. Kuna mwingine?
Tulia nikwambie.
Ngoja kidogo.
Tutulie.
Ninaposema huyu ndo Karanja peke yake, kuna mwingine?
Sasa tutulie.
Nikujibu kwa Mungu akisema hivyo anamaanisha nini?
Wewe kwani ni Mungu?
Wakati Mungu anasema katika tulia.
Ngoja, wewe huwezi sema ati Mungu akisema anamaanisha nini?
Unajua Qurani Mungu hana wana.
Mungu alikufanya mouthpiece yake?
Sasa tulie.
Kama ni madamu unasema ati Mungu akisema hujui anamaanisha nini, wewe si Mungu, hata wewe hujui.
Ndio maana hapana,
Ile ametuambia achukue mtoto wa nini?
situlie nikujibu.
Andiko imesema amchukue mtoto wake wa nini?
Unajua
Andiko imesema amchukue mtoto wake wa nini?
Isaka, mbona ufiki kwa Isaka?
Imesema amchukue mtoto wake wa nini?
Wapekee Isaka.
Wa pekee Isaka.
Isaka. Yeah.
Ismaili mtoto wa nani?
Sasa tulie ujibiwe kwa nini amesema hivi.
Sitaki kwa nini?
Unajua sasa hutaki kwa nini aje?
Wewe sio mwandishi wa Biblia na wala wewe si Mungu.
Wewe unanipa
Hiyo iliyoandikwa ndio tunachukua. Hiyo kwa nini peleka kanisani?
Mwalimu,
Hapa tunachukua kilichoandikwa.
mwalimu.
Sikiza. Hakuna vile you can explain. Mtu akisema your only son.
You are standing there as a teacher or you are standing there as who?
Ngoja kidogo. Ona hii lugha yako nataka kuleta haitakubalika.
Ni sawa.
Sikiza kidogo.
Eh.
Hata kwa Kiingereza when I say take your only son, kuna mwingine?
Your only son, what does it mean?
Mtoto wa pekee, hakuna mwingine.
Robert 2.
What does it mean?
Inamaanisha ni wa pekee, hakuna mwingine.
Naweza kuwa na wengi, lakini ukisema mtoto wangu wa pekee ambaye ako tao, inamaanisha nini? Sio kuzaa venye unafikiria.
Hauwezi kuwa na wengi na uite uambie mtoto wako wa pekee.
Ah, hapana, unajua ndio maana nimekuambia hii ni bahari kubwa.
Mpe maiki.
Kuja kwa Qurani yenye unajua, uniambie Kiswahili yangu.
Mpe maiki.
Hii ni bahari kubwa.
Mpe maiki. Mpe maiki. Ati ni bahari kubwa. Kwani kuna bahari ndogo inasema kwamba pekee inakuwa nyingi? Hata mwalimu wako wa Kiswahili inafaa afutwe kazi. Ati pekee Mungu akisema, kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Vincent tu. Unakula hapa githeri na maragwe kama mimi.
Mwalimu, nakupatia example.
Sikiza, wewe you have no audacity, hata una authority ya kutuambia Mungu amemaanisha nini.
Mwalimu, okay, ni sawa. Unajua sasa huyu ni Biblia yangu naamini. Sasa wewe ndio ungenisikiza alafu ni refute, uniambie Vincent you are wrong here. You are going wrong here and here. Why? You use the Bible to correct me. But sasa wewe unanikata.
Okay. Okay.
Qurani yako nimekupatia nayo, uniexplainie ukisema.
Okay. Use the Bible to explain.
Unaona?
Sitakukata. Use the Bible.
Unanikata.
Use the Bible to explain.
Yeah. To explain.
Sitakukata.
Yes. Nakupatia example ingine kama hiyo yenye Mungu akitumia pekee.
Use the Bible.
I'm using the Bible. That is true.
So long as you are talking, mimi nitakukata. Use the Bible.
I'm using the Bible.
Kwa hiyo yangu ni andiko.
Kwani sinatumia Bible nikiongea? Ama unaona wewe ukiongea?
Toa basi andiko. Toa andiko.
Sawa.
Nini andiko iliongea?
Nataka nikupatie example moja hapa.
Sio example, toa andiko pekee ni zaidi ya moja.
Pole. Natoa andiko ndani ya Biblia kama example kitu najaribu kusema.
Toa basi. Toa.
Ni vizuri unisikize.
Toa.
Nipatie katika Yohana 3, nipatie Yohana 3:16 nikuoneshe kitu.
Ampe mic.
3:16 inasema Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yohana 3:16. Ampe mic.
Haya, sawa. Mwenyezi Mungu pale amesema mwanawe pekee. Fungua Exodus 4:22. Nataka nikuoneshe kitu. Maana pale Mwenyezi Mungu akisema hivi haimaanishi venye unataka kufikiria.
Fungua. Fungua. Haina shida.
Inasema
Sasa Waislamu mnaelewa kwa nini nilisema Qur'ani inasadikisha yaliyokuwa kabla yake, kama yako sawa au yana makosa. Huyu kauliza swali kwa sababu hata Biblia haijui mtoto wa kwanza wa Ibrahimu. Inasema Isaka mtoto wa pekee. Huyu anataka kutetea. Imesahau Ismail. Just one chapter ahead ilikuwa inaongea kuhusu Ismail. Imefika hapa inasema Ibrahimu ana mtoto mmoja anaitwa Isaka. Wewe vipi? Nilikuwa najua kuanzia mwanzo ndio nikakurudisha huko. Sasa huku umeenda kuongeza malaria juu ya typhoid. Soma.
naye mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Hapa Mwenyezi Mungu akizungumza, Ibrahimu hajasema mwanangu wa pekee ni Isaka. Lakini Mwenyezi Mungu atakapotumia haya maneno anamaanisha nini? Hapa pale katika hapa Mwenyezi Mungu anaambia Musa aende akaambie Farao anataka Israeli mwanake peke yake. Ukirudi katika Yohana pia Yesu anasema yeye aende yale maneno. Mimi Mwenyezi Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wake pekee, si wa pekee. Sasa nikakwambia maneno yana maana fulani. Mwenyezi Mungu akizungumza si venye wewe unataka kufikiria. Lakini ingekuwa ni Ibrahimu ndiye anasema mwanangu wa pekee, hapo sasa ndio ungeniuliza swali. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema alipatia Ibrahimu Ahadi wapi ya kuwa nitakupa mwana utazaa hata kwa uzee wako. Na hiyo ahadi haikuwa Qur'an.
Mpe maiki huyo.
Tulia, tulia, tulia,
Mpe maiki. Mpe maiki. Hiyo ni maelezo tu napeana hapa. Au mpe maiki tu.
tulia, tulia.
Turudi kwa andiko. Turudi kwa maandiko.
Basi rudisha kwa swali yangu, jibu swali yangu.
Rudi kwa maandiko.
Usiulize maswali, maana kila swali hutaki kusikia majibu.
Rudi kwa maandiko.
Rudi kwa swali yangu.
Rudi kwa maandiko. Rudi kwa maandiko. Hii maandiko umetoa sasa hivi ina uhusiano gani na ile? Hii imesema kwamba Yesu mwana wa, umesema Mungu ametoa mwana wake wa pekee. Huku ikasema Israeli mwana wake wa kwanza. Ulisahau hata Efraimu 31:9 Yeremia ni mwana wa kwanza wa Mungu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe wa Biblia ajua ako na watoto wangapi. Wewe ni kama ni matatizo unakuja unaitoa. Sasa tukirudi katika hiyo 22:1 kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Pale penye kulikuwa na swali. Mimi nataka kumalizana na hiyo swali. Mimi hata sioni kama kuna swali hapo.
22:1 inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu, nataka naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Hapa imesema mwana wa pekee wa Ibrahimu ni Isaka. Lakini ukifuata hii habari utapata mwana ambaye alienda na Ibrahimu alikuwa ni Ishmaeli. Twende 14. Sio Isaka. Sasa mimi nikikuuliza wewe unafikiri sijui kitu nasema. Sasa sikiza elimu, ulikuwa hujui.
22:14 inasema, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasema juu kidogo.
Hebu rudi juu kidogo.
Inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Na
Nilikuwa nataka kupunguza somo yote, lakini kuna mahali ambapo Ibrahimu ametoka akienda kumchukua kijana yake akaenda. Hapo hapo katika hiyo 22. Ni juu yako tu hapo kidogo.
hapa hapa tu, acha niangalie mwalimu wangu.
Soma kuanzia hapo 9.
9 inasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Anzia 6 sasa.
Inasema, basi Ibrahimu
Hapo ndio nilikuwa nataka.
akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akaweka moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Asante. Unasikia? Hapa inasemekana akamchukua Isaka, wanaenda wote wawili pamoja. Tuendelee.
Inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo
Endelea.
kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Naam.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje.
Endelea, endelea.
Inasema ndipo malaika wa Bwana
Kuna kitu nataka hapo, utaisikia tu.
akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo huku nizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo mwana kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Hapo umefika ngapi?
14.
Somee 21 hapo.
21
Baada ya kuwa ashamaliza kutoa sadaka alienda wapi?
inasema Usi mzaliwa wa kwanza wake, Usi mzaliwa wa kwanza wake, na Buzi nduguye, na Kemueli baba wa Aramu.
Hapo umeenda mbali. Hivi naulizeni, huo umetoka na mtoto mmoja Isili na mama mwingine anaishi Kayole, alafu umeenda kuchinja mtoto wa mama wa Isili, kisha wakati umetoka kuchinja unarudi naye kwa mama wa Kayole au unarudisha Isili? Ismaili ndio alikuwa Barsheba, Isaka hakuwa Barsheba.
Sasa wakati anatoka kuchinjana, anarudi Beersheba kutafuta nini kwa kina Ismaili na anataka kuchinja Isaka? Wewe unataka kuchinja mtoto wa mama mkubwa, alafu unamrudisha kwa mama mdogo. Mimi nakwambia Biblia haijui ni nani, kwa sababu ukianzia from the word go, na ndio maana ulikuwa unatetea neno pekee. Inaposema mwana wa pekee, kisha unasema ni Isaka, Ismaili anakuwa mtoto wa nani? Kwa sababu kama ni mtoto wa pekee, wakati umezaliwa for over 11 years, miaka 16 nzima, Ismaili ndio mtoto wa pekee wa Ibrahimu. Isaka anapokuja ako na watoto wawili, hakuna tena mtoto wa pekee. Kweli au si kweli, Waislamu?
Kweli kabisa.
Sasa hiyo pia ni kitu ya kumalizia time, ati mpaka tuanze kuulizana. Kama hutaki kujibu, mimi nitaelimisha tu. Sasa huyu mtoto wa pekee hapo mkaandikiwa baada yake Isaka. Haya, huyu Isaka tunapata atoki Beersheba, wameenda naye mpaka mlimani. Wakati shughuli imeisha, Ibrahimu anafaa kurudi nyumbani, zinafaa rudi kwa Sara. Kule Beersheba kwa ajili anaenda nini kama mtoto ni wa Sara? Si anarudisha mtoto kwa mama yake? Sasa huyu bwana nataka tuanze kudiscuss hiyo, labda ushindane hiyo time. Mimi sina Vincent. Mpatie hiyo mic. Amani ya Mungu iwe nawe. Mimi siwezi anza kushindana kwa hiyo vitu. The Bible is not clear. Ikisema mtoto wa pekee na Ibrahimu ako na Ismail for 16 years, Ismail anakuwa mtoto wa nani?
Kwani unataka nifanye aje?
Na ikifika kwa hii kwenda kuchinja Isaka, badala ya kumrudisha kwa kina Isaka, anampeleka kwa kina Ismail. Kutafuta nini? Nilikwambia Biblia ina majibu, ndio maana umetaka Qur'an ukakataa. Amani ya Mungu iwe nawe.
Okay,
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu, na wewe?
naitwa Alfred Chalo.
Wewe ni Alfred Chalo.
Yeah, kuna swali nataka kuongea briefly, tunaona wakati umeenda na kuna maswali kadhaa, lakini hatutaimalizia leo.
Uko na swali yoyote? Eh. Eh. Kama uko na maswali kadhaa, nilikuwa nafikiri ni moja. Wacha nikupe mwenyekiti.
Wacha
Ingekuwa moja ningekaa kujibu, lakini kama ni kadhaa, acha nikupe mwenyekiti, atachagua walimu wako wengi.
nitachukua nitaongea moja tu.
Tulia, tulia. Tulia. Jazakallahu khairan Sheikh, Ustadh nani? Ustadh XP. Anaitwa Ibrahim XP. Hiyo swali nadhani ndugu yangu amejibu kimaarifa kabisa. Kwa wenye kufuatilia wataelewa tu kwamba mwana pekee. Unaelewa? Na alikuwa katika Beersheba nani? Ndio swali ambalo lilikuweko. Alikuwa kule Beersheba ama apelekwa kina nani? Ni swali kitaalamu ama amejibu kitaalamu. Kwa wenye kuelewa wameelewa. Unaelewa? Maana katika 22 Mungu alimwambia kwamba mtoe mwanao pekee au mwanao wa pekee. Unaelewa? Kama alikuwa mwana wa pekee, ina maana mtoto alitolewa kabla cha mtoto wa pili hajazaliwa, ama mtu wa kwanza amechinjwa ama atakana chinjwe kabla ya kwanza hajazaliwa. Sio shehe? Nadhani kajibu vizuri kabisa na watu wameelewa. Sasa ndugu yangu bana, mimi kwa jina tu Hassan Muhammad Farah. Hebu jina lako nani wewe?
Kwa majina naitwa Alfred Chalo.
Azul Chalo, swali yako?
Kwanza mimi ni Mkristo
Safi kabisa.
na maybe kulingana vile mtanijibu inategemea nitakuwa Muislamu ama sitakuwa.
Ndio.
Sawa kabisa.
Kheri yako hiyo.
Kwa hivyo niko na maswali kadhaa, lakini nitauliza moja tu juu ya wakati.
Ndio.
Kati ya Wakristo na Waislamu kuna ile mambo wanakubaliana. Unapata kama hii mambo ya creation, tunajua Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, na Waislamu wanaamini hivyo tu, si ni kweli?
Ndio nakusikia. Kwa hiyo Uislamu na Kristo kidogo wanakubaliana ndio. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo wanapata patana, vingine nyingi wapatani. Hasa swali ni gani?
Na kuna ile mambo hawapatani, wana disagree Wakristo na Waislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna hii swala inasema Yesu
Maregenio kene na mwenda ndaiga reke nyume harĩa
alikuwa nabii tu, lakini hakuwa mwana wa Mungu.
na ndigũgĩtunywo wa gĩtunywo.
Haya.
Yesu alikuwa mtu mzuri, lakini hakuwa divine. Divine. Kukuwa divine kwa Kiswahili
Yani kifupi tu ni hivi mara moja. Wacha nikurejeshie.
Ya kwamba je, Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni nabii, Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sivyo kakangu?
Ya,
Sasa je, gani sahihi kabisa? Mimi ninatoa dakika tu moja peke yake. Natoa dakika tu moja. Hili swali sitaki lifushwe ama ifupishwe tu kwa njia moja, Sheikh Karanja. Fupisha swali tu. Waislamu je, wanaamini Yesu mwana wa Mungu? Ifupishe tu naomba.
Haya, mwenyekiti kaa chini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aha, hebu mpe huyu kwanza kijana huyu. Huyo huyo tu mwenye nini? Bwana Vanessa, asante.
mzuri sana. Ah,
Sisi hatuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai.
aha.
Yeye anaumba, si mzazi.
Anaumba
Ndiyo.
na kama Yesu sio mwana wa Mungu, kwa nini kwa Waislamu inaonekana kama aliumba?
Ndiyo. Yesu.
Ni muumbaji, yaani ni kama Mungu.
Yesu. Yesu ni kama Mungu.
Ya,
Aliumba nini?
hebu fungua Quran
Ngapi?
5
Hapo umeikosa. Angalia vizuri kwa hiyo notebook yako.
5 ni 5 ni 5.
Si tano. Si tano. Angalia vizuri kwa notebook. Hebu mpe mic huyo kabla uangalie vizuri. Si tano.
Angalia 5 110.
Mpe basi.
510 inasema kumbukeni tena,
Aha. Safi. Hebu mpe mzee, unatafuta mali Yesu aliyeumba ndege? Ama ni wapi? Hakuna kwingine.
inasema kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, Isa mwana wa Mariam,
Aha. Ndio. Sawa.
kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa wewe na wewe kukupa kuwa na wewe na Roho Takatifu Jibril.
Aha. Sawa.
Inasema akazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wake na katika utu uzima wake. Nakumbuka nilivyowafundisha kuandika na nikakupa hekima na Torati na Injili. Nakumbuka ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhini yangu. Inasema kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wenye mabaraga kwa idhini yangu, na uliwapotoa baadhi ya wafu makaburini mwao kwa idhini yangu, na nilipokuzuilia wana wa Israeli wasikudhuru, walipofikia kwa hoja zilizo wazi wazi, wala waliokufuru miongoni mwao wakasi.
Mpe maiki. Ashafika kwa point.
Inasema haya si chochote ila ni uchawi ulio dhahiri.
Aha.
Hapo sinaongea dhahiri ya kwamba Yesu ni muumbaji.
Haijasema hivyo. Haijasema hivyo mwanangu, haijasema hivyo.
Inasemaje?
Hebu mpe arudie pole pole tu. Hebu msomee hapo chini kwa kituo.
Hapa chini hapa inasema hivi
Kwa idhini.
nakumbuka ulipotengeneza ndege kwa udongo na sura ndege kwa idhini yangu.
Aha. Ndio. Mpe chombo.
Anayo.
Kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe sio ya nani? Si haya ni yako ndugu yangu. Kwa idhini ya nani Yesu aliumba?
Unajua Mungu
Sijui, ndio nakuuliza, kwa idhini ya nani?
ni kwa idhini ya Mungu,
Sio ya nani?
lakini yake,
Lakini ndio imefanya kanisa mingi zimefunguliwa. Nakuuliza, kwa idhini ya nani? Hapo. Kwa idhini ya nani?
hebu urudie,
Mpe maiki. Hizo ni maandiko za SDA rafiki yangu. Kama umechambua kwa SDA utaumia. Hebu rudia.
Inasema nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini yangu.
Ndio? Aha. Mpe maiki. Kwa idhini ya nani?
Ya Mungu,
Kumbe Yesu ana idhini ya nani?
lakini wanashare the same power.
Jibu kwanza. Yesu ameumba kwa idhini ya nani?
Aliumba kwa idhini ya Mungu.
Hakuna mahali Mungu anashia pawa na mtu yoyote.
Na hapo kwani hiyo uumbaji ilifanyika namna gani kama hawakuwa wanashirikiana?
Mpe maiki tena, rudia tena hapo. Alipofanya nini udongo Isa?
Inasema
Tega masikio mzee wangu. Kiswahili unajua ni mtihani huko Ukambani pia. Aha.
inakumbuka ulipotengeneza kwa udongo sura za ndege kwa idhini yangu.
Ndio. Sawa. Mpe.
Anayo
Alitengeneza na nini?
Kwa idhini ya Mungu.
Nini?
Ndege,
Kupitia nini?
udongo,
Ala, kumbe Yesu alipewa idhini na Mungu atengeneze ndege kupitia nini?
udongo.
Sio yeye alijamulisha. Aha.
Na si hiyo kazi walifanya pamoja.
Na nani?
Kwani kuna mtu mwingine aliwahi fanya hiyo kazi ya aina hiyo hii dunia?
Subiri. Subiri. Hapo inasema kwa idhini ya Mungu ama walifanya?
Yaani, wacha niulize kitu.
Ya Kase. Tumesha kujibu Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai, Mungu ni muumbaji. Yesu ni mtoto wa Mariamu. Wewe unasema ni wa nani?
Hebu tusome John.
Ngapi?
Soma John chapter 1.
Ngapi? Hiyo notebook yako tena sasa tumehama huko kwa Qur'ani. Eh? Hebu chukua maiki Omari. Chukua maiki kwanza. Unajua huyu Kase anaitwaje huyo? Huyo mchungaji ameandika notebook vitu za kuquote.
za kukua.
Ndio zinamchanganya hivyo. Katoa kwa SDA huyo.
Ikipotea mtihani.
Wewe mzee, kwanza fanya utafiti wa kutosha. Utafiti gani? Unataka tusome andiko gani tumalize? Mimi nataka nishuke. Eh?
Soma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Eh. Eh. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Soma haraka Omari.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Na ndio sawa.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye havikufanyika chochote kilichofanyika.
Aha. Mpe maiki.
Inasema ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ikang'aa gizani, wala giza haikuiweza.
Eh. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Sasa kulingana na hiyo maandiko hapo inaongea juu ya neno na neno ni Yesu.
Eh. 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 Hata wewe ni neno.
Kwa matafsiri ingine,
Eh.
hebu soma Revelation.
Subiri, subiri. Hatutoi maandiko, subiri.
Wacha tusome ndio nimalizie.
Hatutoi maandiko kama namba plate za gari. Andiko hilo umetoa, unasema Yesu ni nini?
Ni neno.
Na wewe ni nini?
Mimi sio neno,
1:17 Yohana. Fanya haraka haraka wa Yakobo, fanya haraka.
Waraka wa Yakobo 1 ni 10 na ngapi?
Ndio. 17.
1 ni 17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kicholewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ehe. Sawa. Uchuka kwake yeye safi.
Kwa kupenda kwake
Rudia tena.
mwenyewe alituzaa sisi kwa neno anayo.
Ali mpe. Kumbe pia wewe umezaliwa na nini? Msongezee hiyo Biblia kijana. Si nimekuambia huyo ameandikiwa, huku jua tutakutana hivyo. Confirm kama uko na Biblia yako mzee. Na ni nyingi tu.
lakini nilikuwa nataka kuweka dhahiri,
Subiri kwanza. Kumbe wewe pia ni neno la nani?
yaani mimi sio neno,
Rudia tena. Chukua maiki.
mimi sio neno, neno ni Mungu.
Chukua maiki, rudia. Rudia maiki, chukua.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli anayo.
Ndio. Ndio. Mpe. Tulizaliwa na Mungu kwa neno. Ndio ujue wewe ni neno. Kwani wewe hujui na bibi na bwana wameona miaka 10 na hakuna kazi, hakuna mtoto. Kwani yule jamaa hajui kazi?
Unajua,
Nakuuliza, yule jamaa hajui kazi?
si anajua,
Ala, kumbe Mungu hajataka nini?
hajataka apate
Kwa hivyo watu wanazaliwa kwa idhini ya nani?
ni kwa mapenzi ya Mungu.
Wewe ukaambiwa kwa mama yako, mama yako akuzaa akakuzaa. Lakini wewe ulizaliwa na njia nyingine tu.
Wacha tumalizie na verse moja alafu tumalizie.
Kwanza tumeelewana pia wewe ni neno kama nani? Maiki yako. Maiki ni yako. Tumeelewana wewe ni neno kama nani?
Mimi sio neno.
Ala, unapinga Biblia.
Wacha nikuonyeshe andiko moja hapa. Revelation 19:11 to 13.
Aha, chukua maiki Omari.
Mtoto wao miongoni mwa watenda wema.
Safi.
Ndipo
Tulia, usoma vizuri, anzia mia vizuri, taratibu na usome.
inasema, Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ndio. Mwa. Safi.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndio. Ndio. Safi.
Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Naye. Twende.
Inasema basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Safi. Sikiliza kijana, wakati Ismaili alipofika wakati wa kutembea miguu, alikuwa anaenda na baba yake, akirudi aliambia nini Ismaili?
alimwambia, mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nimekuchinja.
Safi. Ndio. Safi. Unaona wewe, sikiliza hapo, maiki tulia, andiko isomwe. Ibrahimu ameota akichonja Ismaili, akimchinja. Maliza.
Inasema na ndoto ya mitume ni wahi.
Safi. Umesikia? Kwanza kitu yote mtume anaota, hiyo ni wahai, ni ufunuo, ndio?
Inasema basi fikiri waonaje?
Sawa. Safi.
Akasema,
Sikiliza Ismaili anasema nini?
baba yangu, baba yangu, fanya unayoamrishwa.
Ee baba yangu. Safi. Ndio. Maliza.
Ukanikuta ishara miongoni mwa wanaosubiri.
Safi. Maliza.
Inasema basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Tulia. Kumbe Ismaili na Ibrahimu wakatii ile amri ya kuchinjana walipojisalimisha kwa Mungu.
na
Ndio akalaza Ismaili. Sikiliza hiyo hiyo inasema wazi wazi, si ujanja. Akamlaza Ismaili.
akamlaza kifudifudi
Safi. Wa Ismaili alilazwa chini kifudifudi.
amchinje.
Sikiliza wewe kijana, wachana simu, wamchinje
Inasema pale pale tulimuita Ibrahimu,
pale pale. Mungu akamuita Ibrahimu.
umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao.
Safi, mpe.
Anayo
Kumbe Ibrahimu alikuwa anataka kuchinja nani according to Qur'ani?
Quran, nisomee Noble Quran.
Ah, subiri, hebu subiri.
Kuna Noble Quran. Kuna Noble Quran.
Mimi sina kifua ya kunipasua ndugu yangu, hebu sina kifua.
Huyu mwenye amesoma. Ningependa kusoma Noble Quran. Huyu ameweka
Andiko inasema nani alikuwa anataka kuchinjwa?
andiko, wacha nisome.
Nani alikuwa anataka kuchinjwa?
Wacha nisome.
Peana maiki, chukua maiki Omari, chukua maiki.
Sinasoma. Unataka tena?
Chukua maiki. Mimi huwa ujanja staki ndugu yangu.
wanataka kubishana.
Kanisani mimi nimekaa, sasa sina ujanja hiyo. Ujanja wako ni ndogo tu. Unataka kubishana. Na Waislamu niliwaambia tuna channel za YouTube hapa mbili. Unaandika Ali Karanja, una support kwa kuwatch na Expastor basi. Hapo mpe huyu mwingine, huyu hana hataki kusoma huyu, mbishi wa kweli kweli. Ehe, Kase unasemaje?
Sasa
Kase tumeadhibiwa, unasemaje uje kesho?
tusome maandiko ya mwisho ndio tufungukane.
Ndio imefika tu, sisi tunaenda kuswali. Huwa hatucheleweshi kuswali ndugu yangu.
Ufunuo 19:11 to
Kesho njoo, kesho njoo mwana, kesho njoo mapema. Kuja mapema, kuja mapema.
Aya, kuja ufanye dua. Sheikh letu bana.